Sema nasi, sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia Baba, sema nasi. Sema nasi, sema nasi Yesu, tutayari kusikia Yesu, sema nasi. Trise pli, Lord reply tisitika larmna. Trise, sikilizeni enyi wanadamu. Trali glory, sikilizeni, sikilizeni enyi wanadamu. Mimi Mungu niko hapa. Trise, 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 trise. Lord reply, Lord reply, Lord reply. Wekeni masikio yenu wazi kwa kuwa mimi Mungu niko hapa. Nimesema na mtumishi wangu leo nitaongea na kanisa hii. Lord please, tri la Malakai, tri Malakai, tri Malakai. Nimemtuma hapa aje akatengeneze. Laitire, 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 laitire. Sipendezi na matendo katika kanisa hii. Msiruhusu mabinti zenu kufika kwenye madhabahu wamesuka. Mimi Mungu nimesema trise, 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 trise. Wafundishe kuvaa vitambaa. Trise, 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 trise. Sifurahii mimi Mungu. Ninasema, ninasema, ninasema. Sitaki makanisa zenu jinsi mnavyoweka madhabahu yangu kama fasi ya michezo. Madhabahu yangu ni matakatifu, sio madhabahu ya ubatili wa dunia. Trise, trise, trise. Fundisheni watoto wenu kuvaa mavazi ya kujistiri. Msifundishe wabinti zenu kuvaa masuruali, mfundishe wabinti zenu kuvaa makanzu. Light seal, mimi Mungu ninasema niko mahali hapa. Trise, trise, trise. Nitaweka mambo mengi wazi, musiwe na uoga wanangu. Trise, ninafanya hivi kwa sababu ninamupenda, sio kwa sababu ninamchukia. Kwa kuwa muda mrefu munaenda bila kujua dhambi, na wale ambao wanajua dhambi, nimesema na kanisa hii mara nyingi kwenye ndoto na maono, lakini wakati walipotoa ndoto na maono mmedharau ujumbe wangu. Laisire, laisire, laisire. Laiti mngelijua enyi wanadamu ya kwamba ndani mtakapotii mandoto zenu na maono zenu ndiyo mtaongezeka watu katika kanisa hili, lakini mtakaposhindwa kutii sauti yangu, hakika nitapunguza watu ndani ya kanisa hili, mtabaki tupu. Mimi Mungu ninasema. Lord reply, sitre la lise, trise la lise, trise la lise, trise la lise. Jifunzeni sana sana kutii enyi wachungaji. Nitazungumza na wewe mchungaji wa kanisa hili. Lord reply, jifunze sana kufundisha dhambi. Usidharau neno langu wakati ninaongea na wewe, wewe unaandika. Lord please, Lord please, Lord please, Lord please. Ninakuonya, fundisha dhambi, usiogope waumini wako. Mimi Mungu ninazungumza na wewe. Lord please, Lord please, Lord please, Lord please, Lord please. Huduma hizi sikuziweka kwa masiala, nimeziweka huduma hizi kwa ujasiri. Wakati ninakwambia hiki ni dhambi, maandiko yangu yanasema mengi ni dhambi, lakini wewe unaficha, unakataa kusema, unasema ya kwamba ni hekima. Siyo hekima, huyo ni ubatili, utapotosha watu. Hakika mimi Mungu ninasema kila jambo langu nitakalolisema ndani ya kanisa hii, wakati mtakaposhindwa kutii, hakika hakika mtafika jehanamu. Mimi Mungu sina Mungu wa michezo. Mmezoea sana kunichezea enyi wanadamu. Wengi wenu mmepunguza maombi. Trise, trise, trise. Ninamuona wakati mlikuwa Afrika mmeniimba sana kwa bidii, mmenitafuta sana kwa bidii, kwa vifungo milimani mlikuwa mkifika, lakini mmefika Marekani mmepunguza bidii vyenu. Enyi wanadamu, niko ninazungumza na nyinyi. Uamsho wangu uko njiani, niko tayari kufikisha uamsho wangu. Trise, trise, enyi wachungaji, na hiki mtasema na kingine makanisa pia. Ninamuomba, ninamuomba, ninamuomba katika mwaka ujao mtaweka mkutano, mtaweka mkutano kama kanisa yote, nami Mungu nitafika, nitatenda, nitashusha roho wangu kama siku ya Pentekoste siku hiyo. Ninaamini, ninaamini baadhi yenu ambao watakaotii, hakika kuna maajabu ambayo yatatendeka siku hiyo. Lakini mtakapoendelea kudharau sauti yangu, wakati ninaongea nyinyi mnaandika, wakati mnaongea nyinyi mnaweka mawazo yenu fasi pengine, wakati ninaongea nyinyi mnaendelea kudharau sauti yangu, mjue ni mimi Bwana majeshi, sina rafiki. Nimempenda Musa kwa muda mrefu sana, lakini Musa aliposhindwa kunitii nilimwangamiza Musa. Mimi Bwana ninasema trise, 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 trise. Na kati yenu umu hakuna aliye mtakatifu kama Musa, hakuna ambaye nilipenda mimi Mungu kama Musa. Sasa nyinyi wanadamu ambao hata mnipendi, mnadharau sauti yangu. Laisi fly, laisi fly, laisi fly, laisi fly. Niko mahali hapa ninazingira, wamalaika wangu Wako mahali hapa nazingira. Leo nitagusa watu na nitatengeneza wale ambao walikuwa wanashindwa kutengemana wakati wana dhambi, wanashindwa kutengemana wakati wana maneno mabaya, wanashindwa kutengemana hata kama waniombe niwabadilishe, wanaona wabadiliki. Mimi Mungu leo nitawagusa, nitaona, nitatumika na mioyo. Ninaona mioyo yenu, ndani ya mioyo yenu kuna mawazo nyingi sana. Triply, triply, triply. Wengi wenu imekuwa kusukuma kuja kwenye makanisa, lakini mjue kanisa hii nitaweka uponyaji, my three, my three, my three. Nitakuwa ninaweka uponyaji ndani ya mahubiri, wakati mhubiri atakuwa anahubiri ndani ya mahubiri na mafundisho, nitakuwa ninaweka uponyaji ndani ya mahubiri hiyo. Lord please, Lord please, Lord please, Lord please. Ninawaambia enyi wanadamu, tiini sana sauti yangu. Mtakaposhindwa kutii hakika hii makanisa zenu na jinsi mnavyokosa upendo, jinsi mnavyokosa umoja, mimi nitaondoa watu, mtabaki tupu, mtakuwa mnaingia watu watano, watu wanne. Trise trise, mtaniita, sitaitika, nitageuza mgongo wangu kama vile vilivyoandikwa. Lakini kama tena vile ilivyoandikwa, niiteni nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu, mambo ya ajabu. Lakini sio kuniita kwa kelele, sio kuniita bila bidii, sio kuniita bila kutii. Itakubidi uniiti na moyo safi. Jifunzeni kuungama na kutubu dhambi zenu. Lord reply, Lord reply, Lord reply, Lord reply, Lord reply. Msiwe mnadharau wanakwaya. Wanakwaya ni injili. Kuna wale waliopata wokovu kupitia kwaya. Sasa kwa nini mnaachia waimbaji wenu wapate kwenye madhabahu wanasuka? Mnaachia dhambi zenu waimbaji wenu wapande kwenye madhabahu bila kuungama dhambi zao. Ungamisha watu. Yoyote ule ambaye atafika kwenye madhabahu, hakikisha ameungama. Hata yule ambaye atasimamia ibada, hakikisha kwanza ameungama, ndio atafika hapa mbele. Na mimi Mungu nitakuwa ninajitukuza mahali ambapo kutakuwa matengenezo. Try please, try please, try please, try please, try please. Nitazungumza na nyinyi. Kuna wengi wenu wanasongwa na mapepo, lakini Mungu mapepo hiyo nitaiondoa. Nimeweka kisima kikubwa ndani ya nchi hiyo ya Iowa, na bado nitainua watumishi ndani ya kanisa hii ambao watatii sauti yangu. Hakika mimi Mungu sitoangusha neno langu, nitatumika neno langu kama nilivyotumika na Samueli. Might reply, might reply, might reply, might reply. Trise, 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 trise. Mimi Mungu nimemtuma mtumishi wangu ndani humu, hakika nitakuwa ninaweka siri zenu nje kwake, na siku ambayo mtaenda kinyume, mimi Mungu nitamwambia, atakuja humu tena na atamuonya. Mtakapokosa kutii, hakika ili jengo mtalikosa, ili jengo mtalikosa, ndio mtajua kama mimi ni Mungu, asema Bwana wa majeshi. Sit please.